Yanga kwa misimu miwili mfululizo amekuwa na mafanikio makubwa kwa kuchukua ngao mbili za jamii, ligi kuu ya NBC mara mbili mfululizo, kombe la FA mara mbili mfululizo na kufika robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ebana, msimu huu mpaka sasa wamecheza mechi mbili kwenye ligi kuu wakiwa wanaongoza na alama 6, huku wakiongoza kwa kufunga mabao mengi ambayo ni mabao 10 na kuwa hawajaruhusu bao hata moja kwa msimu huu. Na wakati huo wakiwa katika hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika na wanatarajia kwenda kucheza mechi mbili za ligi ya mabingwa dhidi ya Al Merreikh, na wakishinda watatinga hatua ya makundi ya ligi hiyo. Sasa makamu wa rais wa Yanga Arafati Haji yeye amesema kuwa malengo yao msimu huu ni kuhakikisha kuwa ile furaha ambayo wananchi waliipata katika michuano ya kimataifa kwa msimu uliopita basi wataipata tena msimu huu katika ligi ya mabingwa Afrika. Nikinukuu maneno yake anasema, msimu uliopita tulifanikiwa kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, basi niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama kwamba zile furaha tutazihamishia kwa ligi ya mabingwa Afrika. Akaendelea kusema, wachezaji tunao wa kuhakikisha kuwa wanafanya hivyo, viongozi tupo pia kuhakikisha kuwa tunafika mbali zaidi. Ambacho kipo ni mashabiki tu kuendelea kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kuwa timu haiwi katika wakati mbaya inapokuwa uwanjani, alisema kiongozi huyo. Ebana, ni kusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa update mbalimbali. Tunazo taarifa nyingi za moto kweli kweli za kimichezo, lakini pia mpasho wa habari mbalimbali za kijamii. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Langu jina The Sport Lady Deborah Munisi. Taarifa hii ikiwa imeandaliwa na Raiti Futa, jezi yake nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles.